Hapa hapa hapa, nikisi hapa. Jordan, kiss hapa. Nikisi tena. Haya, tuimbe. Happy birthday, usiachilie usikaanguka. Twende. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jari. Happy birthday to you. Tena. Happy birthday, Jordan imba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jordan. Happy birthday to you. Tuimbe. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Okay. Okay. Sema bye. Sema bye. Sema hi. Haya. Tushike. Huyo. Nashindwa hata niseme nini, lakini nahitaji maombi yenu sana, na pia Mungu aweze kuwabariki sana kila mmoja ambaye ameguswa na mimi kuweza kusupport chaneli yangu, kuweza kusupport kuwatch video zangu. Mungu awabariki sana. Yaani nimekosa hata muda, nimekuwa nina mawazo, nina stress, nimekosa hata muda wa kusema kwamba ninaweza kuingia hata kuweza kuwashukuru kwenye komenti zenu ambazo mmekuwa mkinitia moyo na kuniombea. Kiufupi, Mungu awabariki sana, na ninawaomba tu mzidi kunisupport kimaombi na mzidi kunisupport kusukuma akaunti yangu kama vile Mungu alivyowagusa, na Mungu atawabariki sana. Kitu kinachoniumiza sana ni pale ambapo ninaona mtu ambaye sijawahi kumjua, mtu ambaye sijawahi kumuona kwa macho kabisa, anakuja kwenye familia yangu, anavuruga familia yangu, familia ambayo nimeijenga kwa miaka kadhaa. Tumekuwa na furaha, tumekuwa na amani, Mungu ametujalia kuwa na watoto, lakini from nowhere mtu anakuja anaanza kusema watoto ni wake, amevuruga mke wangu. Ninashindwa nifanye nini, lakini naomba Mungu azidi kuwagusa, kuniombea, na ninaamini kabisa kama jinsi ambavyo mmeniambia kwamba nitashinda, ninatumaini na nina imani kwamba Mungu atanisaidia, nitaweza kushinda majaribu ambayo shetani ameyaweka mbele yangu. Kama mnavyoona, watoto wamefanana na mimi. Watoto ukiwaangalia kabisa unaona kabisa ni wa kwangu, lakini anatokea mtu ambaye ametumwa na shetani kirahisi tu, anakuja anasema watoto hata hawajafanana na mimi, watoto hata sio wa kwangu, mke wangu anasema ni wa kwake. Basi ndo hivyo. Ninachowaomba ni kwamba watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, watu wote ambao mmekuwa mkifuatilia huu mkasa wangu, ninaomba tu ni maombi yenu ninahitaji.